لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam wa ba'du. Naam, iko kuna jambo moja ambalo ni muhimu inshallah kaendelea kuliuliza, yani kuhusiana na ile aya Allah tabaraka wa taala aliposema
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
kwamba yeye ndio ametuumba sisi, alhamdulillah, na wako baadhi yetu sisi ni makafiri na baadhi yetu sisi ni waumini. Na katika aya hii Allah tabaraka wa taala ameanza kuwaelezea wako makafiri na wako waumini. Kwa hiyo sijui amekusudia vipi, lakini kwa uhakika yeye ndio ameumba makafiri na ameumba waumini. Na sisi sote katika maisha ya dunia haya kila mtu amekadiriwa na Allah tabaraka wa taala, ima mwisho wake utakuwa katika janna na ima mwisho wake utakuwa katika jahannam, na wala usio na shaka juu ya hilo. Tayari kadari imeshapita, na watu wa janna Allah anawafahamu na watu wa jahannam Allah anawafahamu. Kwa hiyo insha Allah taala yale maswali basi aulizwe kwa ajili ya Allah ili faida iwafikie baadhi ya ikhwa ambao Allah kuwafikisha kuwa na sisi leo magharibi ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 1433 Hijiria, ambayo ni sawasawa na yaumul arbiya. Jazakumullahu khair. Tayib,
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kutokana na hiyo aya Allah amenikumbusha
ongeza sauti kidogo inshallah.
kutokana na hiyo aya Allah amenikumbusha katika maneno yake sehemu aliposema ad'uni fastajib lakum, kwamba tumuombe yeye atatupa tunaomuomba.
Naam.
Sasa kama mtu atafungamana na kumuomba Allah janna na kadari yake amempangia ni mtu wa jahannam.
Tayib.
Sasa hii somu, adhkari, nini katika ibada zote alivyompangia mtu huyo akafanya juhudi kadri atakavyomwezesha Allah, lakini maombi yake yote ni janna, atamuingiza jahannam tu hivyo hivyo, au pengine atamhurumia, kadari ile ataiacha na kumuingiza janna.
Naam.
Iwe sababu ya Allah kumfahamisha inshallah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ikhwa ahibat fillah, awalan, jambo la kwanza lazima ulijue kwamba hakuna kitu mtu anakifanya katika khairi au shari isipokuwa Allah tabaraka wa taala ameumba ile amali anayoifanya. Yani mtu kwenda msikitini ni Allah tabaraka wa taala amemuumbia, yeye yuko katika program ambayo iko tayari kwamba huyu anaelekea sasa msikitini. Jambo la kuelekea msikitini si kwa kutaka kwake yeye, bali ni ile kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokwishatangulia kwamba huyu ataenda msikitini, si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Na hii ndio maana ya la haula wala quwwata illa billah.
Hapana hila wala uwezo wa kufanya amali za kweli wala kufanya maasi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa mtu amekadiriwa kuingia katika janna, ataingia janna, na vitendo pia Allah subhanahu wa ta'ala anavikadaria, anaviumba vile vitendo na kuviweka mbele ya mfanyaji. Kwa hiyo mwanadamu ambaye ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuingia janna, ataishi na kupita katika vile vitendo bila ya kutumia akili yake, uwezo wake, wala nguvu zake, wala sio mjuzi katika hayo. Automatically Allah anamfanyia wepesi, anaelekea kwenye vitendo hivyo. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maarufu, hata ameizungumza Ibn al-Qayyim katika Ibn al-Qayyim kwenye qada, yani Qadairu, nasema Qadaairul kharayq, Allahu aalam jina sija, Allah hajaniwafikisha kudhabutu vizuri, lakini kitabu hicho alhamdulillah Allah amenihifadhisha kwa muda ninacho. Anaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim kwamba inawezekana mtu akafanya vitendo vizuri, akazaliwa yeye ni Muislamu, akafanya ibada ya hija, akatoa zaka, akaishi kwenye sadaka, akaendelea na mambo mazuri kabisa, mwanzo wake ni khairi, lakini huyu tabaraka wa taala amemwandikia kuwa ni mtu wa jahannam. Imebakia miezi miwili, Allah subhanahu wa ta'ala anamgeuza mwenyewe tabaraka wa taala kwa hikima yake na uwezo wake, mtu huyu anageuka, anavielekea vitendo vya watu wa jahannam ili aifikie kadari ya kuingia katika moto wa jahannam. Na haya aliyoyafanya khairi, subhanahu wa ta'ala ashughuliki na vile vile vitendo vya mwanzo, bali subhanahu wa ta'ala ataviangalia vitendo vya mwisho. Na ndio dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaomba husnul khawatim, mwisho mwema. Kwa hiyo mwishoni pale unapoondoka ndio pointi yako, na hivyo hivyo kwa mtu wa jahannam. Jazakallahu khair. Sijui Allah amekufahamisha hapo eh? Jibu musajjara ya bado hujaelewa wapi?
Bado kidogo kwamba katika zile ibada alizomwafikisha Allah, sawa, Allah akamwafikisha, haombi chochote, sasa anaomba janna, na yeye Allah amesema anajibu dua ya mja, maombi ya mja anajibu. Sasa anaomba janna huyu mtu katika swala zake hizi, na huku mwishoni anaingia finali. Kwa hiyo zile dua zote na zenyewe na zile swala anafuta, anaangalia hapo tu mbele. Ndio jinsi alivyonifahamisha hapo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Al-akh fillah, sio uwezo wetu kwa Waislamu wala sio ujanja wetu kwa katika neema ya aqida, bali alhamdulillah hii ni kadari ya Allah tabaraka wa taala. Iangalie nafsi yako, umefanya juhudi gani ya kuwa na matili uliyokuwa nayo sasa. Tunasema Allah tabaraka wa taala amejiwekea mwenyewe taratibu ya kukubali dua na shuruti za kumkubali mja. Sasa ukitazama dua katika daula tunazoishi hivi sasa za kufuru, ni wachache sana katika watu milioni, basi unaweza ukapata watu watano wanaokubaliwa dua kwa masharti, kwa sababu miongoni mwa shuruti za dua mtu huyu asile haramu, lakini mtandao mzima wa riziki zetu leo ni haramu. Kwa hiyo tunasema jambo la dua tumwachie Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye mwenye kujua. Ikiwa mja huyu kamkubalia dua, basi atamkubalia yule mtu ambaye ni wa janna. Huyu hata akiomba hawezi kukubali dua, kwa sababu anajua mwisho wake ni mtu wa jahannam. Na kuna mifano mingi Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika kitabu chake, mikubwa na mizuri. Subhanallah. Hapo Allah amekufahamisha.
Alhamdulillah.
Amekufahamisha vipi? Toa maelezo inshallah na uongee kidogo sauti ili tuweze kusikia vizuri biidhnillah. Allah amekufahamisha vipi?
Allah amefahamisha kwamba
Naam.
yeye Allah ndivyo anakuwa amepanga kwa mja. Kwa kama ni mtu wa kheri mpaka mwishoni, basi kuna utaratibu ameshampangia ibada zile nini zote mpaka mwisho.
Naam.
Na kama ni mtu wa jahannam, basi ameshampangia ibada zinafikia mahala, ndio kadari ya Allah, zinafikia sehemu na yanaanza maasi hapo na mpaka mauti yake.
Naam.
Ndio alivyonifahamisha.
Jazakallahu khair. Hiyo ndio ufahamu sahihi. Yaani mtu anapoumbwa, anapozaliwa tu, tayari kadari yake, tayari maisha yake, riziki zake, umri wake, ajali yake, imma said wa imma shaqi, imma wa janna wa imma jahannam. Kinachofuata hiki katika dunia ni yeye mwenyewe. Kuna mambo ambayo Allah tabaraka wa taala anataka yafanye, inshallah tutayaona kwa mukhtasar biidhnillah tabaraka wa taala. Naam.
Assalamu alaikum.
Wabarakatuh.
Tayib, naam.
Kwa ajili ya Allah, mada hii kunako kufahamu kwamba kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya watu wa motoni na watu wa janna.
Naam.
Swali langu linasimamia katika aya inayopatikana katika Surah Ad-Dahr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tayib.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira.
Naam.
Akafuatishia aya akitoa kwamba inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lilkafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira.
Tayib. Wa imma kafura. Tayib. Tayib.
Kwamba swali langu ni katika aya hii ya pili kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo kampa mwanadamu njia hizo mbili, ima amshukuru yeye Allah ama amkufuru.
Tayib.
Kwa mwanadamu huyu kwamba ni wapi ambapo inapokuwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imemthibitikia kuwa yeye ni ashabu nari ama ashabu janna, hali ya kuwa huku tunaangalia na kuona kwamba yeye amepewa option afanye hii akitaka kwa kumwogopa Mola wake, ama afanye hili akitaka kwa kuona kwamba hakuna chochote kitakachomshibu kwa baadaye.
Tayib.
Kwa hilo billahi azza wa jalla, Abu Ismail, tunaomba tufahamishe.
Tayib. Jazakumullahu khair ala dhalika. Huo ni ufahamu, na alhamdulillah aya inatafsiriwa na aya nyingine, lakini mi kabla Allah tabaraka wa taala hajaniwafikisha kuingia katika hiyo suratu Dahri au suratul Insani maarufun, nimekusomeeni mwanzo aya katika suratun Taghabun.
Sasa.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Allah anasema huwa alladhi khalaqakum, yeye subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba sisi. Faminkum kafirun, katika kuumba kwake ameumba miongoni mwetu kafirun, wa minkum mu'min, na wengine ni waumini. Ni jambo la maumbile, tayari amekwishaumba hivyo na ameumba na vitendo. Kwa hiyo huyu mtu ni wa jahannam, ni jahannam tu, huyu mtu ni wa janna, ni wa janna tu. Lakini ilmu ya kujua huyu mtu ni wa janna na mtu ni wa jahannam yabqi au baqi inda Allah tabaraka wa taala faqat, imebaki kwa Allah tabaraka wa taala anayewatazama waja wake. Hakuna hata mmoja katika viumbe anayejua fulani ni mtu wa jahannam, hata akifanya juhudi gani ni mtu wa jahannam. Hii ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Ama hiyo aya ambayo umeisoma na nyingine mfano wa hizo, kwamba inna adainahu sabilan imma shakiran wa imma kafura, kisha sisi tukamwongoza njia. Al-irshad huna ya akhi fillah, irshadu al-Quran wa irshadu dawati min al-dawati al-anbiya wal mursalin. Irshadi ya hapa Allah ameuleta mwongozo na akaleta mitume alayhi salatu wasalam. Kwa kuwa sisi tuko baina ya tarikain, baina ya aljanna wa jahannam, tuko usta mpaka sasa hatujui kwa sala zetu kwamba sisi alhamdulillah ni watu wa janna au ni sisi ni watu wa jahannam. Kwa hiyo hapa tulipo hivi sasa tuko katika kumbembeleza Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa watu wa janna, kwa sababu kaileta njia tumeiamini na tuko katika kuifata. Hii ndio njia ambayo muumini anaipita, maslaka tarika yatasallaka bi wa yatamasaka bi mu'min. Kwa hiyo akiwa katika Qur'ani, kufuata Qur'ani na Sunna, ana exactly katika nafsi yake ndiyo mimi ni alhaji, kwa hiyo ni mtu wa janna? Hapana. Kwa hiyo hadainao, tumemwonyesha njia kwamba ukitaka janna ni hii hapa njia, yeye atafanya sababu ya kwenda ikiwa Allah amemkadaria, na hakuna yeyote atakayefuata njia ya janna ukweli mpaka mwisho wake isipokuwa ndio huyo amekadariwa na Allah tabaraka wa taala. Mtu akianza maisha yake anakufa na miaka 60, miaka 55, anafata tauhidi vizuri, lakini mwaka wa 5 utaona mwenyewe anabadilika, ukimfanyia dawa na kuwa fedhuli, jua huyu mtu mpaka mwisho wake ni mtu wa jahannam, na tuna mifano mingi. Kwa hiyo inna adaina usabila ni Qur'ani na mitume alayhi salatu wasalam. Waliowaamini mitume na kufata mpaka mwisho, hawa ndio watu wa janna, na wino ulikuwa hivyo. Waliopinga na kufanya ufedhuri ni watu wa jahannam, wala haijuzu sisi kuwalilia.
Hivi ndivyo Allah amenifahamisha na dalili ziko nyingi. Barakallahu fikum jamia wa jazakumullahu khair. Naam, sio Allah amekufahamisha vizuri au